Sasa ni taarifa habari na Ahmed Salum.
Habari ya asubuhi mtazamaji wa TBC, karibu katika taarifa ya habari inayosoma kwako nami Ahmed Salum. Rais Jakaya Kikwete ambaye yupo nchini Kenya kwa ziara ya siku tatu hii leo anatarajiwa kuweka shada la maua kwenye kaburi la mwanzilishi wa taifa la Kenya hayati Jomo Kenyatta kwenye viwanja vya bunge nchini humo na kutembelea kiwanda cha maziwa cha Brookside Dairy kwenye barabara ya Thika. Kwa mujibu wa ratiba ya ziara yake, Rais Kikwete atatembelea chuo cha taifa cha ulinzi cha Kenya kilichoko Karen, Nairobi, na baadaye atakwenda kutembelea kituo cha magonjwa ya kansa na moyo kwenye hospitali ya chuo kikuu cha Aga Khan. Jana Rais Kikwete amefanya mazungumzo na Rais Mwai Kibaki wa Kenya kati ya nchi hizo mbili ambazo ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, pamoja na kuzindua chuo cha utalii nchini humo. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa chuo hicho cha utalii, Rais Kikwete amesema kuwa utalii ni sekta muhimu sana katika uchumi wa nchi za Afrika Mashariki, ambapo mchango wake unagusa maisha ya wananchi wengi walio katika nchi za ukanda huo. Zikiwa zimesalia siku 7 kuanza kwa mitihani ya kumaliza elimu ya msingi nchini, serikali wilayani Kalambo imewatahadharisha walimu walioteuliwa kusimamia mitihani huo wa kumaliza elimu ya msingi utakaofanyika kati ya tarehe 19 na 20 mwezi huu kuwa waaminifu na waadilifu katika kusimamia mtihani huo ili kuiwezesha wanafunzi wanaostahili kufaulu kuendelea na masomo ya sekondari wakiwa wamekidhi vigezo vya ufaulu. Mkuu wa wilaya hiyo Moshi Changa amesema uzembe wa baadhi ya wasimamizi wa mitihani wa kujihusisha na vitendo vya rushwa, ulevi, ya tamaa ya utajiri unachangia wanafunzi wasiokuwa na sifa ya kufaulu mtihani kuendelea na masomo ya sekondari na kuzidi kudumaza kiwango cha elimu ya juu. Kwa taarifa kamili tujiunge na mwandishi wetu Nsima Ernest kutoka mkoani Rukwa.
TBC ilipata fursa ya kuongozana na mkuu wa wilaya ya Kalambo Moshi Changa kwenye moja ya vituo vya kutoa semina ya kazi maalum ya usimamizi wa mitihani kituo cha Matai, ambapo zaidi ya walimu 207 toka kata 14 za wilaya hiyo wameshirikishwa kuandaliwa kwa ajili ya usimamizi huo.
Pamoja na kusimamia mtihani kwa mujibu wa kanuni, lakini wale watoto wanahitaji upendo wenu, wanahitaji upendo wako, sio kuwasaidia majibu. Muwe friendly lakini muwe strict, ili muko hapa wenzenu kule wamepanga na budget, pombe za kila aina, rushwa, acheni. Wanaweza kuwa wamekuandalia, yani wazazi wa pale wanajua watoto wao lazima wapite, kila mzazi kachangishwa shilingi 50,000 50,000. Ndio maana tunakwenda kukutana na watoto sekondari hawajui A, E, I, O, U, kafika ni sekondari. Kwa hivyo kuna uadilifu, kuna uaminifu.
Mapema kaimu mwenyekiti wa kamati ya usimamizi ya mitihani ya mkoa ambaye pia ni afisa elimu wa mkoa wa Rukwa Steven Mgina amesema wasimamizi wa mitihani ya darasa la saba kwa mwaka huu usimamizi wake ni tofauti kutokana na kuanzishwa kwa utaratibu mpya wa kusahisha majibu kwa njia ya kompyuta, mfumo uitwao kwa kifupi OMR au Optical Mark Reader.
Kwa hiyo hakuna uzoefu kwenye shughuli hii. Kutumia mfumo mpya, mfumo utakaotumia OMR ambazo zitamakiwa na kompyuta.
Swima Ernest, TBC, Sumbawanga.
Waziri Mkuu Mizengo Pinda yuko katika ziara yake ya siku 4 mkoani Mwanza, ambako amewahimiza viongozi kuboresha shughuli za kilimo ambazo ndiyo njia sahihi ya kuinua hali ya maisha ya wananchi. Akiwahutubia wananchi katika maeneo kadhaa ya wilaya ya Sengerema, Waziri Mkuu Pinda amesema serikali imeamua kwa dhati kukuza kilimo, lakini dhamira hiyo haitafanikiwa ikiwa wakulima wataendelea kutumia jembe la mkono. Mwenzetu Esto Msanga ameandaa taarifa ifuatayo.
Ya utaratibu anaotumia Waziri Mkuu Mizengo Pinda kabla ya kuwahutubia wananchi kwenye mikutano yake, ambapo amekuwa akiwaruhusu wananchi kuuliza maswali.
Mtu mmoja ambaye anasema bwana, kuna jingine mkubwa kweli kweli.
Kero yangu au oni yangu ni kwamba kuna zoezi la sesa. Zoezi hili lilifanyika baada ya makarani kuwa wameteuliwa na kupitia katika wenyeviti wa vitongoji. Katika serikali nadhani ilikuwa imewasahau kabisa wenyeviti wa vitongoji, kana kwamba wao ndo wanaowajua wanaoandikwa.
Basi serikali ihamasishe, kama ni zoezi jingine, iwaangalie hao wenye viti wa vitongoji.
Baada ya swali hilo, Waziri Mkuu Pinda akatoa ufafanuzi.
Sisi ndio tulio budget shilingi 10,000 kwa siku kwa karani, kwa mwenyekiti wa kitongoji. Nataka tuelewane hapo, nataka tuelewane. Na tukaweka bajeti ya kutosha siku 7 kwa kila mtu. Kwa hiyo tunataka tuhakikishie kama kuna kasoro imetokea hapa na pale tutaisaisha, maana bajeti yake ilikuwepo.
Kama ilivyo ada, Waziri Mkuu Pinda ametumia fursa ya kuongea na viongozi na wananchi, kubwa ikiwa ni suala la kilimo, ambapo ametaka juhudi zaidi ziongezwe ili kilimo kiweze kuwa mkombozi wa uchumi wa wananchi wa mikoa ya kanda ya Ziwa.
Pamoja na maelezo yote mazuri ya ukame ya nini, lakini bado mimi naamini kabisa mkoa wa Mwanza hawana sababu hata kidogo ya kutokujilisha.
Sambamba na hilo, Waziri Mkuu hakusita kuzungumzia swala la ushirika.
Tanzania kwa sababu ukitazama kiwango cha fedha ambacho kwa mfano SACCOS zimeweza kutoa kama mikopo, it's very encouraging. It's close to about 20 billion ziko mikononi mwa watu, na nyingi itakuwa ni katika eneo la kilimo, pengine uvuvi, mifugo na kadhalika. So hiyo inaweza kutusaidia sana katika kuongeza kasi ya kupunguza umaskini.
Mapema akitoa taarifa ya maendeleo ya mkoa wa Mwanza, mkuu wa mkoa huo Injinia Evarist Ndikilo alionyesha dhamira ya uongozi wa mkoa huo kutumia rasilimali zilizoko mkoani humo ikiwemo fursa ya utalii ili kukuza pato la wananchi wake. Hii leo Waziri Mkuu Pinda anaendelea na ziara yake hiyo mkoani Mwanza kwa kutembelea wilaya ya Ukerewe. Esto Msanga, TBC, Mwanza.
Waziri Mkuu atakuwepo kule mkoani Mwanza kwa ziara ya siku 8. Zaidi ya wakulima 280 wa kijiji cha Twabaongondozi kilichopo wilayani Kibondo mkoani Kigoma wanatarajia kuanza kunufaika na kilimo cha umwagiliaji cha mazao ya mpunga, mboga mboga na ufugaji samaki kufuatia utekelezaji wa ujenzi wa skimu ya umwagiliaji ya Nyendara itakayogharimu zaidi ya shilingi milioni 588 zilizotolewa na serikali pamoja na nguvu za wananchi. Akizungumza baada ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa bwawa hilo la umwagiliaji, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu Captain Honest Mwanosa amesema kuwa rasilimali fedha inayotumika kutekeleza miradi hiyo uwe na manufaa, ambapo wakazi wa kijiji cha Twabaongondozi na vijiji jirani hawana budi kuhifadhi mazingira na vyanzo vya maji vya bwawa hilo. Mwandishi wetu Doto Elias ameandaa taarifa ifuatayo.
Lori likimwaga mawe ikiwa ni hatua za mwisho mwisho za ukamilishaji wa skimu ya umwagiliaji ya Nyendara. Kabla ya kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu Captain Honest Mwanosa kuweka jiwe la msingi, ikasomwa risala ya wakulima.
Mradi huu ukikamilika utakuwa na manufaa kama ifuatavyo. Moja, maji haya yatatumika katika kilimo cha umwagiliaji. Jumla ya wakulima 280 wenye hekta 160 za mpunga na mazao mengine watanufaika na maji haya katika umwagiliaji wa mazao yao hasa wakati wa kiangazi. Bwawa hili litatumika kunyweshea mifugo kwa wakazi wanaozunguka eneo hili. Maji haya yatatumika kwa matumizi mbalimbali ya majumbani. Nne, bwawa hili pia litatumika kufugia samaki ambao wanatarajiwa kukuza uchumi wa wananchi wa kijiji hiki.
Risala ya wakulima ikafuatiwa na uwekaji wa jiwe la msingi pamoja na maelekezo ya kuwataka wananchi kutunza vyanzo vya maji na kuhifadhi mazingira.
Tukiamua kutumia upande huu kwa ajili ya kuharibu mazingira, hakika hata bwawa hili litakosa maana, na zile fedha ambazo zimetengwa na serikali milioni 500 na zaidi ziweze kututengeneza skimu hii itakuwa haina maana, itakuwa tu ni bwawa la maonesho tu. Lakini ili liweze kutusaidia, tutunze mazingira ili na yenyewe tutunze. Tukitunza upande huu maji yatakuwepo mwaka wote. Upande wa huku tutakuwa tunaendesha kilimo chetu, tutalima mwaka mzima. Ukitoa mpunga safari hii unabandika, ukitoa wazo hili unabandika kitu kingine. Hapo ndiyo sera ya Kilimo Kwanza itakuwa ikifanya kazi kwa matendo. Sasa tutumie nafasi hiyo, ndugu zangu wa Tanzania, tutunze mazingira yetu ili tuweze kupata maji, lakini pia baada ya kupata maji tulime kilimo chenye manufaa, kilimo cha tija. Kilimo cha tija ni kipi? Kilimo kile ambacho unalima eneo dogo unapata mazao mengi.
Pamoja na kupiga picha na wananchi kama ishara ya umoja na upendo kwa Watanzania. Mwenge wa Uhuru unaendelea na mbio zake mkoani Kigoma. Kutoka katika msafara wa Mwenge, mimi ni Doto Elias wa TBC.
Wakazi wa kata ya Bondeni manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro wamelalamikia uchakavu wa mfumo wa maji taka katika kata hiyo, hali inayohatarisha afya zao. Wakizungumza katika mkutano wa hadhara na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Leonidas Gama, wakazi hao wamesema uchakavu wa mfumo huo umesababisha sehemu za kuhifadhia maji taka kufurika kila wakati. Sura Shimbo anaripoti zaidi.
Wakazi wa kata ya Bondeni manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro wakiwa katika mkutano wa hadhara pamoja na viongozi wa mkoa kuelezea changamoto mbalimbali zinazoikabili kata hiyo. Wakazi hawa wakafungua vinywa vyao na kulalamikia uwepo wa miundombinu chakavu ya mfumo wa maji taka ambao umesababisha chemba zao kufurika maji kila wakati katika makazi yao.
Mji wetu wa Moshi ni mmoja kati ya miji ambayo ilikuwa ni misafi sana, lakini kwa sasa hivi kero kubwa kwa kweli ni maji taka.
Fabian Maganga ni injinia wa maji taka kutoka mamlaka ya maji safi na maji taka mjini Moshi, MUWASA.
Ni kweli kuna survey imekwisha kufanyika chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia. Kulitakiwa kujengwe bomba kubwa ambalo litakusanya maji yote yanayotumika. Huo utafiti umekwisha fanyika, makablasha yapo, lakini tulikuwa bado tunasubiri pesa kwa ajili ya utekelezaji. Mpaka sasa bado hatujapata.
Mbali na hilo, wakazi hawa pia wamelalamikia hatua haisi zinazofanya safari zake katika maeneo mbalimbali ya mji wa Moshi zinazoegeshwa katika eneo la soko la Manyema ambazo zimekuwa zikiharibu mazingira kutokana na ukosefu wa choo katika soko hilo. Kufuatia hali hiyo, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Leonidas Gama ameuagiza uongozi wa manispaa ya Moshi kutatua kero hizo za wananchi katika kipindi cha mwezi mmoja.
Upo utaratibu wa maeneo ya kupaki magari na uko utaratibu wa maeneo ya kuweka stendi za magari. Hatuwezi kuwa na kila mahala pakawa ni stendi, na hatuwezi tukawa na kila mahala panapaki magari, sio utaratibu. Kwa hiyo OCD, mkurugenzi kwa maana injinia, watu wa SUMATRA na watu wa nani wale wa umoja wa daladala, nataka mkutane ndani ya mwezi huu mtoe jibu la hapa.
Zungumzwa hapa na mimi imeniudhi sana, uchafu wa mazingira, kwenda kuweka vinyesi kwenye nyumba za watu, matusi, kuwia unga. Kwa kweli hayo hatuyakubali, na ni changamoto kati ya viongozi wa manispaa wakiangaliwa chini ya mkuu wa mkoa, ili tuondokane na kero hiyo ya uchafu wa mazingira kupitia IC.
Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.
Na kikao cha siku mbili cha Baraza Kuu la UWT kimemalizika mjini Dodoma, huku kikao hicho kikimtaka msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji mstaafu John Tendwa kuchukua hatua kali dhidi ya viongozi na vyama vya siasa vinavyohubiri uchochezi ambao umeanza kusababisha hali ya uvunjifu wa amani nchini. Katibu mkuu wa umoja huo Amina Nasor Makilagi amewaambia waandishi wa habari kuwa wamelazimika kutoa tamko hilo kwa kuwa sehemu zote duniani ambako machafuko yametokea, wanaoathirika zaidi na kuumia kutokana na kadhi hiyo ni wanawake na watoto. Mwandishi wetu Idi Maalim ameandaa taarifa ifuatayo.
Kwa kulaani vikali tabia na mienendo ya baadhi ya viongozi na wanachama wa vyama vya upinzani.
Baada ya siku mbili za kikao cha kawaida cha Baraza Kuu la UWT kilichokaa kujadili na kupendekeza majina ya wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi kupitia umoja huo mjini Dodoma, kikao kinatoka na tamko linaloungana na kauli ya msajili wa vyama vya siasa John Tendwa la hivi karibuni.
Kikao chetu kimemalizika kwa kulaani vikali tabia na mienendo ya baadhi ya viongozi na wanachama wa vyama vya upinzani.
Kutoka Dodoma, Idi Maalim, TBC.
Taarifa hiyo Idi Maalim inakamilisha taarifa ya habari kwa asubuhi hii, na hii ni Jambo Tanzania.